Azam kilichowasaidia leo, wamemfukuza yule mwalimu, lakini walikuwa wanapigwa kama ngoma, hata 7 hata 6. Walichofanya wamemfukuza mwalimu. Kwa hiyo huyo Ngala alichokifanya yeye alikuwa anacheza mpira mirefu, anapokonya anacheza mpira, lakini yule kocha wao aliondoka alikuwa ana process kama Yanga, angekula 10. Alikuwa anakula 10, angepigwa kama ngoma.
Lakini timu ndio ile ile.
Azam wamejitahidi kusajili. Kama watacheza vizuri, na washauri tu watu upande wa pili waliofukuza kocha leo, na washauri bora wajitoe wakacheze Zanzibar.
Kama Azam wamemfukuza kocha wamefanya vizuri, upande wa pili pia wamemfukuza kocha.
Wachezaji hawana, wana mzungu. Wewe mzungu bure unachukua. Wewe mzungu mchezaji gani wa Tanzania unaweza kumbadilisha na mzungu? Sopo anabadilishana na mzungu, utakubali? Hawana wachezaji. Yule kocha wamemharibia mambo yake kwa sababu kwanza wamemsajilia timu. Kachelewa kuja yule baba, wamemsajilia timu. Sasa leo wamekuja kumpa msala. Na leo hii kaondoka kashapata timu Misri. Leo hii kashapata timu Misri. Sasa hawa ndugu zetu tunawaambia sisi tunakuja kumpiga 10, tunampiga kama ngoma mtani.
Unajiamini sana.
Si unaona kina Aziz Ki? Tunachoomba tu TFF wawalinde wachezaji wetu. Wachezaji wamesajiliwa kwa gharama kubwa. Kocha wa Simba kafukuzwa na Onyango. Kafukuzwa na nani? Onyango. Onyango anataka kuondoka akaona oh, yule Watala mchumba tuna yeye laini laini. Si umemwona Mayele alivyokuwa anawageuza akiweka au anaiweka kule. Wamemfukuza, wanataka Onyango asiondoke, ndo sababu. Sio kama kocha mbaya. Onyango ndo kamfukuzisha kocha na Kisinda kachangia. Maana umeona anarudi baba yule.
Mechi za hivi karibuni Diarra anaruhusu sana magoli. Kimataifa atatoboa kweli?
Shida kwa sababu mpira lazima watu wakifika lazima upite. Mpira ulivyo. Imepigwa ile mtu kaweka daimo. Anafanyaje? Mpira ndio ulivyo, lazima ufungwe.
Mfululizo lakini.
Nakubali kwa mazingira tuliokuwa nayo na mipira inapopigwa, huwezi kumlaumu kipa. Kidogo kwenye mabeki. Mimi mawazo yangu mimi Gologosi, mawazo yangu mimi pale namsimamisha Ninja kwa sababu beki haitakiwi line line. Kwa nini Onyango anamfukuza? Wanampindua watoto. Mimi namuomba tu Mwamnyeto naye kidogo ajitathmini. Timu yetu si mzuri. Wewe yule mzungu wa Simba Yanga anacheza wapi? Japo mzungu. Na yule sio mzungu. Yule mlangi.
No.
Kajichubua tu yule mlangi sio mzungu.
Mlangi wa wapi huyo?
Yule mlango Nguselo. Katoka Kondoa hapo. Sasa unasemaje ndugu yangu? Hawa timu mwaka huu hawana. Sema wanabebwa bebwa kidogo mara ukisinda kufanyaje? Lakini wanapigwa mwaka huu kama ngoma. Salamu alaykum.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.